Al-Imam Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika Silsilatu Nur ala Darbi aliulizwa, aliambiwa rajulun yusalli rak'atayn fi al-ashr al-akhira min Ramadan wa rajulun yusalli rak'atayn fi al-ashr al-awail min Dhul Hijjah ayyuhuma afdal athani am al-awwal? Mtu ameswali rakaa mbili ndani ya masiku 10 ya Ramadhani ya mwisho, 10 la mwisho ya Ramadhani, sitalifahamu ubora wake, ameswali. Na mtu ameswali rakaa mbili ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja, nani bora kati ya hawa? Faqala rahimahullah, athani, wa pili, alladhi salla fil ashri alawail min Dhulhijja. Kisha akasema wa hadha, na jambo hili gharibun lilawam, ni jambo geni kwa watu wa kawaida, watu wasiojishughulisha na ilmu, ni jambo geni kwa wao kwamba iweje Ramadhani na Dhulhijja. Kisha akasema walaysat bigharibin inda ahli alilm, na jambo hili sio geni kwa watu wenye ilmu. Kisha akasema wa ansahu li ahli alilm, na wanasihi watu wenye ilmu, an yubayinu li'amma, wawabainishie watu kwamba tendo ambalo litafanywa ndani ya Dhulhijja masiku 10 ya mwanzo ni bora kuliko tendo litakalofanywa siku yoyote nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ya masiku haya ni masiku ambayo hupatikana ndani yake manasika adhima. Kadhalika kuna ndani yake siku mbili ambazo ndiyo siku bora zaidi mbele ya Allah, hakuna mfano wake, nayo ni yaumu Arafa wa yaumu Nahri. Siku mbili hizi ni bora mbele ya Allah kuliko siku yoyote inayochomozewa na jua, na ya mwanzo yao ambayo haizidiwi kwa ubora, kwa maana Allah ameumba viumbe akachagua kiumbe bora zaidi hazidiwi, ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah ameumba miezi 12, akachagua ndani ya miezi 12 miezi minne bora mitukufu ambayo mnaifahamu, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram na Rajab. Ndani ya miezi minne hii akachagua mwezi mmoja ndiyo mtukufu zaidi kuliko miezi yote ambaye ni Dhulhijja. Kisha ndani ya Dhulhijja akachagua siku 10 ni bora zaidi kuliko siku nyingine zozote za dunia ambaye ni siku 10 za mwanzo. Kisha ndani ya siku 10 akachagua siku mbili ndiyo bora zaidi kuliko siku nyingine zote. Kisha ndani ya mbili akachagua moja ambayo ndiyo bora kuliko zote. Kwa maana nakusudia kama ni viumbe ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ni ayyam ndiyo siku hiyo ambayo ni yaumun nahri, ile siku ya kuchinja ile haizidiwi ubora, ndiyo ambayo Allah ameisema wa adhanu minallahi wa rasulihi ila nnasi yaumal hajjil akbar, ndio yaumun nahr. Kupatikana siku hizi kukazifanya masiku haya 10 ni bora, hayazidiwi, hayazidiwi masiku haya hayazidiwi. Kwa hiyo mtu asizembee katika masiku haya, ajitahidi kwa kujitahidi katika jambo la kufanya matendo mema.